Mambo vipi, mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. Ni wakati mwingine tena nazidi kukuletea taarifa na mambo kadha wa kadha ambayo yanafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo kwa sasa hivi ina trendi ni kuhusiana na sintofahamu ambayo imetokea kati ya Mbosso Khan pamoja na Baba Levo, na hii ikiwa ni baada ya Baba Levo kusema wimbo wa Mbosso ambao unaitwa Power. Yes, ambayo imekuwa ni moja kati ya hit kubwa sana za Mbosso ambazo imekuwa ni comeback yake ya pili baada ya kuwa ametoka WCB. Kwamba Baba Levo alisema kwamba ile nyimbo Diamond Platnumz ameiandika kwa asilimia 50 ameiandika ile nyimbo ya Power, na kitendo ambacho kilimuuzi Mbosso na akasema, akalalamika, akaongea vitu vyake na mambo kibao. Yani short ni kwamba Mbosso hakupenda ile kauli ya Baba Levo kusema kwamba ile nyimbo ya Power Diamond Platnumz kaiandika kwa asilimia 50. Kwa hiyo akaongea Baba Levo naye akajibu, lakini kuna warning ambayo Diamond Platnumz Mbosso aliongea kwa Diamond Platnumz akamwambia kwamba jaribu kuongea na Baba Levo kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo anaweza kana anavifanya Baba Levo watu wakawa wanamuamini. Na alichokisema ni kwamba kwa mfano Lavalava wakati anataka kutoka WCB, mtu wa kwanza kuongea kwamba Lavalava anataka kutoka WCB alikuwa ni Baba Levo. Na baada ya Baba Levo kuongea hayo, kilichofuatia ni kwamba Lavalava akaondoka WCB. Lakini pia hata Mbosso wakati anataka kutoka WCB, mtu wa kwanza kuongea alikuwa ni Baba Levo. Baada ya muda Mbosso naye pia akaondoka WCB. Kwa hiyo hiyo inafanya watu waamini kwamba Baba Levo ni msemaji wa Diamond Platnumz. Kitu ambacho hakina ukweli wowote. Kwa hiyo amemwambia ajitahidi kuongea na Baba Levo kwamba aweze kujua kwamba kuna vitu inabidi niviongee na kuna vitu vingine sitakiwi kuviongea. Kwa hiyo baada ya Mbosso kutoa hayo maelekezo, it seems like Diamond Platnumz alisikia ile interview na akaongea na Baba Levo, na baada ya kusikia ile interview akafanya maamuzi magumu na akawaachisha kazi Juma Lokole pamoja na Baba Levo, na akawaambia kwamba kwa sasa hivi hataki mtu yoyote baina yao au kati yao awe anamsemea, yani kwamba awe anatoa announcement kuhusu yeye kwamba Diamond amesema hivi au Simba ametangaza hiki, hataki yoyote kati yao aweze kumzungumzia au kulizungumzia. Kwa hiyo Baba Levo afanye mambo yake yanayomhusu yeye, na Juma Lokole pia afanye mambo yake ambayo yanamuhusu yeye, lakini masuala ya kumuinsist au kumuingiza Diamond kwamba sijui kafanyaje na nini na nini hataki. Kwa baada ya hayo Baba Levo akafanya maamuzi yake na yeye, si ni maamuzi magumu, si maamuzi gani, akasema anaanza maisha mapya ya kuto kumuongelea Diamond Platnumz, na alichoamua kukifanya ni kwamba akasema atafuta posti zote katika ukurasa wake wa Instagram na ataanza upya. Kwamba atafuta posti zote katika ukurasa wake wa Instagram na ataanza upya. Ataanza maisha mapya ya kuto kumuongelea Diamond Platnumz kwa sababu ni bosi wake na anamheshimu kila ambacho anakitaka na kila ambacho anakisema. Lakini yote haya sosi yake au sababu yake ni Diamond Platnumz, ni Mbosso kumwambia Diamond Platnumz kwamba fanya hivi na hivi na hivi na hivi and everything, na kila kitu kitakuwa kiko sawa. So ukiwa kama mdau wa update zote za Hot Data 24, na kukumbusha tu hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification, na ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Tuko kwa ajili ya kukupa taarifa, tupo kwa ajili ya kukupa update. So ukisubscribe unakuwa umetisha na unakuwa umefanya kitu poa, kitu kizuri, na unakuwa umesupport harakati na inakuwa ni jambo poa kinoma noma. Hii inaitwa Hot Data 24, habari ya mjini na chimbo la stori zote za town.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.